Wa mafundo pia unaweza kufunga CV yako ya kutafuta kazi au vyeti vyako zikafungwa, ya kwamba wewe umesoma chuo lakini kazi hautapata. Umesoma kompyuta ya kozi ya sekretari hautapata kazi, au umeajiriwa lakini haupati faida ya kazi hiyo. Kwa hivyo unafanya kazi kubwa lakini matokeo yake yanakuwa madogo sana. Tuna watu wengi wamefungwa pale Tanzania. Watu wameelewa kuhusu huyu uchawi wa mafundo, na hivyo kanisa limeamuka. Tunapiga kwa sababu hao watu wanaenda ulimwengu wa giza, wanatufunga kule. Matokeo yake tunaona kama Mungu hana uwezo wa kutufanyia, kumbe ndugu zetu wametufunga. Na wakati mwingine uchawi wa mafundo, mtu anafungwa na ndugu zake. Yesu Kristo alisema adui wa mtu ni wa nyumbani kwao. Ndugu zako ndio wanajua unakaa Nairobi, ndugu zako ndio wanajua nguo zako, ndugu zako ndio wanajua ukifanikiwa wewe utajengea mama yako. Kwa hivyo wanakufunga usije ukaendelea, wanakufunga uishie kukaa Nairobi na hakuna faida yoyote hapa jiji la Nairobi. Kwa hivyo unafungwa, CV inafungwa, nguo inafungwa, picha inafungwa, ufahamu unafungwa. Mtu pia anaweza kufunga ulimi wako, akakutime unatema mate, anachukua ile mate anaifunga, ya kwamba chochote utaongea na watu akitakubarika, chochote utanena akitakubarika. Pia hata kanisa linaweza kufungwa, ukaona ya kwamba limefungwa na watu wakapita hapo nje na wajui kama hapo kuna kanisa. Kumbe kuna mtu anatumia mkono wa kishetani, anatumia mkono wa kishetani, anatumia uchawi wa mafundo kufunga mambo yako. Lakini ashukuriwe Bwana, kabla ya mwaka haujaendelea, Mungu amenituma Nairobi kuchoma uchawi wa mafundo kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hiyo mikono hujainua. Sema kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa mafundo na ufuta kwa damu ya Yesu.